Na hilo swali nimekuwekea la mfuatiliaji wangu dada yangu Dorothy. Dorothy ana changamoto za ndoa yake. Hii ndoa ina miaka takribani 16 if I'm not mistaken, kutoka kwenye simu yake na jinsi nilivyokuwa nikizungumza naye na nilivyomhabarisha binafsi kwamba ninatazamia kukupata wewe kwenye kipindi, anasema alitamani awe mgeni wa tatu. Nikamwambia hapana, yeye abaki kwenye kunisikiliza kile ambacho tutasema. Kwa kutufungia, nitatamani ufanye hata kuombea salama ndoa ya dada Dorothy, lakini ndoa zingine zote ambazo zinaonekana ziko na consequences za mtindo huo, watu wanakaribia kukata tamaa. Najua unajua watu wengi wanaelekea kuzikatia tamaa ndoa kwa sababu ya ABCD ambazo tumekwisha zizungumza.
Asante, nikushukuru sana awali ya yote kunithamini na kufikiri kwamba kwa hakika naweza kuwa sehemu ya majibu ya changamoto za ndoa na basi kutafuta misingi ya kuimarisha maisha ya ndoa na familia. Na kama tulivyosema, umenihoji kuhusu baraka zote tulishataja kimsingi katika baraka za ndoa. Tumusihi Mungu Roho Mtakatifu amwangazie dada Dorothy na wengine wanaokuwa katika changamoto na matatizo ya ndoa. Niwaambie tu kwanza, Mungu anawapenda. Na changamoto sichukulie kama mtaji. Tusikate tamaa kwa sababu ya changamoto na matatizo. Lakini pia zinapotokea inapendeza tujihoji sisi tumekuwa ni kwa namna gani tumekuwa sehemu ya changamoto hizo. Kwa sababu kama kwenye ndoa mko wawili na wewe unashuhudia changamoto na matatizo katika ndoa, ni vizuri hata wewe mwenyewe kwa kuanza kujihoji imekupelekeaje ndoa yako kuwa katika hiyo hali ya changamoto inayokuletea maudhi, inayokuletea sintofahamu. Lakini na ukishagundua kwamba unahusika, basi msihi Mungu akuhurumie, akuumbe upya, akuumbie moyo safi, akujalie vipawa vya wewe mwenyewe basi kujirekebisha na kuuisha maisha ya ndoa. Na kama mwenzi wako ndiye changamoto, pia mbebe katika maombi. Wanandoa tuombeane, muombeane, mpelekane kwa Kristo badala ya kusodoana na kuchambana. Ombeaneni. Muombe mume wako awe mume mwema, muombe mke wako awe mke mwema. Na katika hayo yote Mungu atatukuzwa na wanadamu watatakatifuzwa. Na mwisho wa siku tumsihi Mwenyezi Mungu apende kutubariki sote, awabariki wote waliofunga ndoa kwa hiari yao wenyewe, waishi makusudio ya ndoa yao, viapo vyao walivyomwekea Mwenyezi Mungu madhabahuni, lakini upendo utamalaki utawale. Na kwa upendo huo basi Mungu atukuzwe na mwanadamu atakatifuzwe. Mpate watoto wa kutosha, muwalee katika misingi mizuri ya imani na maadili mema sawasawa na utaratibu na maelekezo ya Mama Kanisa, ili na Mwenyezi Mungu aweze kujiinulia miito mitakatifu katika uzao wenu. Tunahitaji mapadre wengi wema, wachaji, watakatifu na wenye bidii kwa kazi ya Kristo. Tunahitaji watawa wa namna hiyo, tunahitaji wanandoa wazuri. Kwa hiyo tuombe kwamba familia ziimarike, na hayo yote ndiyo tunayowaombea. Na kwa hakika nami naahidi kwa sala zangu za kila siku katika maadhimisho matakatifu, bahati nzuri tunapata fursa ya kusimama madhabahuni kila siku iendayo kwa Mungu, tunaziombea ndoa hizo, na hayo yote tuliyoyataja yapate kutimia. Mungu awape wepesi katika hizo zilizo changamoto zenu, matatizo, na muweze kustawi kwa amani na salama. Hatimaye sote kwa pamoja, kila mmoja kwa nafasi yake, tutakapomaliza ukomo wa maisha yetu hapa duniani, tuweze kuambiwa vyema, watumwa wema na waaminifu, ingieni katika furaha ya Bwana wenu. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Amina, asante sana. Faza, nitakualika siku nyingine na wakati mwingine tena, na nitakapokuita tafadhali uje.
Kwa neema ya Mungu tukijaliwa fursa na yeye mwenyewe akiruhusu, tutakuwa tayari kushiriki kwa sababu ni kazi yake.
Hii ni podcast yako na mimi ni James Rutta. Yeye ni Padre Shumbusho.
Evasius Gosbert Shumbusho, kwa neema ya Mungu, padre wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara na paroko parokia Mtakatifu Karoli Lwanga Muganza, iko Chato, wilaya ya Geita. Karibuni sana Muganza.
Amejali, ametoka Mganza, Geita, Chato huko mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuzungumza na wewe mwanandoa, lakini kuja kuzungumza na wewe ambaye unatarajia kuingia kwenye ndoa. Yote haya ya kufae na ya kutoshe kukufanya uimarike katika ndoa, lakini ya kukaribishe na ya kuondolea hofu ya kuingia kwenye ndoa. Mpaka wakati mwingine, James Rutta, podcast yako.